Nitumie fursa hii pia kuipongeza Wizara ya Michezo kwa kuendelea kutumia mashindano ya mpira wa miguu kuitangaza nchi yetu. Natoa pongezi kwa wizara kwa kazi kubwa ambayo wameshaifanya. Juzi niliona wako pale daraja la Tanzanite wakionesha mechi ya mpira sijui baina nani na nani na nani, Liverpool timu moja, kwa sababu najua waziri mshabiki wa Liverpool alikuwa pale na alikuwa kanuna. Nikauliza kwa nini huyo amenuna, nikaambiwa timu yake imefungwa. Timu yake ni nini? Liverpool. Kwa hiyo najua Liverpool ilikuwa moja, nyingine sijui. Lakini kutumia lile daraja wakaonesha na tukaonekana ulimwengu mzima, ile ni jitihada kubwa, na wameonesha kwamba Tanzania tuna vivutio vinavyoweza kutumika hivyo, na ni ubunifu mkubwa kwa wizara. Hongereni sana kufikiria kwamba ile kampuni iliyoshinda tenda ya kutangaza ikalitumie lile daraja. Kwa ulimwengu mzima wanajua sasa Tanzania kuna daraja linaitwa Tanzanite, lina uzuri huu, na uzuri ilikuwa usiku mataa yalimeremeta, kwa daraja letu lilipambika vizuri sana. Wizara inaendelea kuandaa mkutano wa Arusha, mkutano ambao ameusema vizuri Mheshimiwa Waziri, nami walipokuja kunishauri nikasema endeleeni. Ni mkutano ambao utaleta watu wengi kutoka bara la Afrika, utakuweko pale Arusha, na wakinialika nikaufungue basi nitakubali kufanya hivyo. Ombi langu kwenu wizara na Watanzania kwa ujumla, kutumia nafasi hizi tunazoletewa, kutumia fursa hizi tunazoletewa kuitangaza na kuisemea vizuri nchi yetu. Na sio hilo tu, lakini kuzitumia fursa hizi kibiashara. Kwa wale watakao kuja Arusha ni watu wengi sana. Tujipange. Tujipange. Badala ya kuwalisha makuku yale ya kufugwa kwa wiki yamekuwa makubwa, tujipange kwenda kuwalisha kuku wa Kitanzania. Tujipange kwenda kuwalisha nyama ya ng'ombe nzuri ya Kitanzania, lakini na vyakula vya Kitanzania. Tujipange kwenda kuwauzia bidhaa za Kitanzania, arts za Kitanzania. Tujipangeni vizuri kutumia fursa hiyo. Lakini hata lile kombe la Qatar, mashindano ya Qatar, najua tumechelewa, kuna nchi zilishawahi, zilishapeleka watu wa kuhudumia huko. Tanzania nilipopita pale Qatar niliuliza, nikaambiwa kuna grupu imekuja hapa. Lakini tujipange vizuri, waziri na wizara yenu, tujipange vizuri tuweze kutumia fursa ile, Watanzania waingie aidha kufanya biashara, kwenda kutoa huduma au mengine yoyote.